Hello dears, assalamu alaikum. Karibuni tena katika chaneli yangu. Leo tutaangalia vidokezo ama vipaumbele vya kutumia katika kutengeneza keki na itokee nzuri. Cha kwanza, kidokezo cha kwanza, ujue mahitaji yako. Ikiwezekana chukua peni na karatasi uyaandike. Na kidokezo cha pili, mahitaji yako yawe katika hali ya uvuguvugu. Yaani mahitaji yako yasiwe vitu baridi. Kama mayai yawe katika hali ya kawaida, yasiwe baridi. Na kama ni baridi yatie kwenye chombo, weka na maji ya vuguvugu, yapoe yatoke ubaridi. Na kama ni maziwa pia weka kwenye chombo, weke na maji ya vuguvugu au utaweka kwenye microwave kwa sekunde kadhaa. Kipengele cha tatu, sahihisha vipimo vyako. Kama umeambiwa unga kikombe kimoja, utasahihisha kama hivyo. Kama vipimo vyako vinahitaji vipimo vya kikombe, utapima na kusahihisha kama hivyo. Ama kama vipimo vyako vinahitaji gramu, yani kwa gramu ama kilo, utatumia mzani kama huu. Utawasha hapo na kuweka modi ya gramu. Hivyo ndio jinsi ya kusahihisha vipimo vyako. Hicho ndo kidokezo cha pili. Jinsi ya kutumia mzani, utatafuta chombo chepesi kama hivyo, utakipima uzito, kisha utabonyeza tare kuondosha uzito wa chombo, halafu utapima kama hivyo. Kidokezo cha tatu, kidokezo cha nne. Kidokezo cha nne, andaa pani zako. Kabla ya kuanza kufanya keki, kufanya lile rojo la keki, kwanza andaa pani zako ama bake tin, tini za kuokea keki. Tini kama hizi si lazima uwe na baking paper. Utapakaza siagi kisha utatia unga kama hivyo. Hapo ndio jinsi ya kuandaa tini zako. Lakini tini kama hizi zinahitaji baking paper kwa sababu zisije zikavujia chini. Na jinsi ya kuandaa baking paper, size ya tini yako utaandaa kama hivyo. Kisha utakata hiyo sehemu ulioweka alama ili upate size ya tini yako. Halafu utaipakaza siagi tini yako, yani bata, utaipakaza yote na kuieneza. Kisha utaweka baking paper yako, utaweka kama hivyo. Hicho ni kipengele cha nne ama kipaumbele cha nne. Andaa pani zako.
Kipengele cha tano, andaa oven lako, yani liwashe oven lako na uliweke sawa. Mimi sehemu hii ndiyo sawa katika kuoka keki zangu, inatoka vizuri, inaiva chini vizuri. Kisha katika moto nitatumia oven thermometer kwa ajili ya kujua moto wa oven langu. Mara nyingine unakuwa unashuka sana moto, mara nyingine unapanda. Kwa hiyo nitaiweka kwa pembeni kama hivyo. Si lazima kama hauna hii, utalisoma tu oven lako kisha utaliwasha kabisa. Kipengele cha sita, weka yai moja baada ya moja. Kipengele cha sita, weka yai moja baada ya moja. Nitaweka yai moja, nitachanganya kidogo, alafu nitaweka jingine. Kama recipe ni ya mayai mengi, kama mayai 10 utaweka mawili mawili, kama ni mayai 40 utaweka matano matano. Lakini nakushauri kama recipe ni yai moja mpaka matano, eka moja moja. Utaweka moja, utachanganya, kisha utaweka mengine mpaka atakapomaliza yote. Hicho ni kipengele cha sita. Ama kipengele cha saba, usiupige zaidi mchanganyiko wako. Unaweza ukatumia mchapo ama mashine hiyo kupiga, lakini usiupige zaidi. Utaupiga kiasi kwamba uchanganyike tu unga wako na mchanganyiko, uchanganyike utoke madonge, lakini usiupige sana. Hicho ndo kipengele cha saba, usiupige zaidi unga wako, yani usiupige zaidi mchanganyiko wako. Na pia katika kutia unga utatia kwa awamu. Utaanza kwa kutia awamu ya kwanza, utapiga kidogo, halafu utatia awamu ya pili, kisha utaupiga kidogo. Ama kipengele cha nane na cha mwisho, iache keki yako iive, usifunue funue kila mara, au kama una wasiwasi utasubiria dakika 20, kisha utaiangalia keki yako kwa kuichoma ujiti. Ni hivyo tu vipaumbele 8 na vipengele 8 vya kutumia katika kuoka keki na kutoa keki nzuri. Asanteni mpaka siku nyingine.